Tukiwa bado kwenye masuala ya mafuta, kumbuka ile sakata na ya shilingi bilioni 4.8. Na waziri wa kawi Opiyo Wandayi amepuuzilia mbali shinikizo la kumtaka kujiuzulu kufuatia sakata ya uagizaji wa mafuta yasiyokidhi ubora wa viwango na vilevile kufuata mpango wa serikali wa ununuzi, yani G2G. Wandayi ambaye alikuwa amefika mbele ya bunge la taifa amesema hakuhusika au kuhusishwa kwenye uagizaji wa mafuta hayo na hivyo basi hakuna sababu yoyote ya yeye kujiuzulu. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Shinikizo za kumtaka waziri wa kawi Opiyo Wandayi kujiuzulu zikichacha kufuatia sakata ya shilingi bilioni 4.8 ya uagizaji wa mafuta yasiyotosheleza viwango vya ubora hitajika. Waziri huyo wa kawi na mafuta amejiondolea lawama akisema hakuhusishwa au kuhusika kwenye uagizaji huo wa mafuta.
Why three senior energy officials that report to you, why they have resigned, and the public would like to know, why do you think you should continue in your role?
In the final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum.
Wandayi ambaye alikuwa amefika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu kawi alikabiliwa na kibarua kuelezea ni vipi uagizaji huo ulitekelezwa kwenye wizara yake bila yeye kufahamu na kusababisha kujiuzulu kwa katibu kwenye wizara hiyo Mohamed Liban, mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo na mkurugenzi msimamizi wa shirika la Kenya Pipeline Joe Sang.
The approval of the Cabinet Secretary was not sought. Okay? Of course, if it was sought formally, I would have acted on it one way or the other. And most definitely, I would have escalated it to His Excellency the President and, of course, the Cabinet.
Haya yanajiri huku wasiwasi ukitanda kuhusu uwezekano wa bei ya mafuta kupanda kufuatia vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati.
It's important that we get that clarification whether that will affect any future consignments or we are using the new route, which is not passing through the port of Hormuz, the Strait of Hormuz.
That should not raise any cause of alarm. We are confident that our IOC partners are going to be able to get fuel to suppliers.
Tayari kumeshuhudiwa visa vya uhaba wa mafuta kwenye maeneo kadhaa nchini, huku hofu ya hali hiyo kuwa mbaya zaidi ikiibuka.
But when you tell us here that there is no shortage, I don't know which country you're talking about, because we had queues in Nyeri, we had queues in Meru.
It is common sense that if you are a trader of petroleum products and you know for sure that EPRA will announce its new prices on Tuesday, tomorrow, and you anticipate, rightfully or wrongfully, that there will be price increase, then there is a tendency, there is a motivation to hoard so that you sell at the higher price.
Jeff Kirui, KTN.
Na tukiachana na hayo, mtazamaji.